Mimi kwa jina naitwa Alois Anthony Mrema, ni mdogo wa marehemu Mheshimiwa Jacqueline Evarist Mrema, ambaye mimi ni dada yangu. Kwenye familia zetu yeye ni mtoto wa baba yangu mkubwa, kwa hiyo ni dada yangu na ni ndugu yangu. Kwa hiyo tumekuja wote Moshi hapa nyumbani Uru Shimbwe kwa ajili ya kuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Ratiba actually ni kwamba marehemu Jacqueline Evarist Mrema yeye ni mwanasheria, alikuwa akifanya kazi zake za wanasheria kule Bukoba. Kwa hiyo hata mauti alipokuja kumpata yalitokea Bukoba. Kwa hiyo safari yake ya mwisho, safari yake ilianzia Bukoba kuletwa nyumbani Moshi huku Uru Shimbwe kwa ajili ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo ni kwamba wenzake, amini wanasheria wenzake walifanikiwa kuweza kumsafirisha kutoka Bukoba mpaka Moshi kwa ajili ya mazishi, na tumeanza nyumbani pale kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, na sasa tumeweza kumfanikisha kumfikisha hapa kanisani Uru Shimbwe kwa ajili ya ibada takatifu ya mazishi, na nadhani tukitoka tena hapa tutarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutoa tena heshima za mwisho na kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Kama zilivyo familia nyingine, inapotokea masuala ya msiba au linapotokea swala la kifo, huwa ni taarifa ambazo mara nyingi huwa zinashtusha, na familia nyingi kwa ujumla huwa wanapata mshtuko. Kwa hiyo sisi kama familia ya Mrema tulishtuka kwa kweli kupata taarifa ya kifo cha dada yetu Jacqueline. Tulipatwa na mshtuko mkubwa sana, na kama unavyouliza kuhusiana na ile message ambayo alikuwa ameiandika, ni kwamba dada yetu alikuwa kweli alikuwa ni mgonjwa, alikuwa akiumwa, alikuwa akisumbuliwa, alikuwa na matatizo kidogo ya moyo. Kwa hiyo na kuandika message yake ile ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa akipambania afya yake, akipambania uhai wake. Kwa hiyo naona ilifika sehemu kwamba akawa amebanwa kweli kweli, akawa naona sasa amekata tamaa kutokana na huo ugonjwa ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ikampelekea kuandika hiyo message kwa ajili ya kuweza kuomba msaada kutoka kwa familia. Actually ni message ambayo ilikuwa imetumwa kwa familia kwa ajili ya kuomba msaada, kama mtu yoyote mwingine yule ambaye anayepambana kwa ajili ya kupambania uhai wake, lazima kwa namna moja au nyingine utapambana uweze kutoa hata taarifa popote kwa ajili ya kupata msaada. Alituma actually kwa, unajua siku hizi kuna hii mitandao ya kijamii, alituma kwenye familia ya kwake kule alikozaliwa, I mean kwa baba yangu mkubwa, wana group lao. Kwa hiyo aliweza kuituma huko, lakini na sisi kama familia wengine, watoto wengine tuliweza na sisi kufanikiwa kuweza kupata ujumbe huo. Kwa hiyo lakini imeshakuwa ni too late, ndo akawa ameshaaga dunia tayari. Baada ya kutuma ujumbe ule, kwa kweli alizima simu yake, na actually alitoa namba pale kwa ajili ya mawasiliano. Na katika hiyo namba aliweza kuwasiliana na mamake mzazi, aliweza kuwasiliana na baadhi ya watu, aliongea nao kwenye simu. Kwa hiyo naona ilimchukua takriban kama masaa kadhaa, lakini siwezi kujua ni masaa mangapi, lakini kuna masaa ambayo aliweza kufanya mawasiliano na familia, lakini baada ya hapo hatukuweza kumsikia tena, ndio mpaka moto ulipokuwa umemkuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.